Oi. Oi.
Mm.
Vipi?
Shwari.
Kama kawaida.
Ah.
Oya. Eti yule nani yule?
Mm.
Ah, kuna haya, kuna nani, kuna mtu mmoja nimemuona bwana, sijui Mike, sijui nani, ana friji zile za kufungua hivi, zile za kufungua hivi.
Nani? Mm.
Zile friji unaweza ukazipata wapi kwa hapa da?
Ah, wewe naye nanga bwana unakuwa kama mshamba. Sasa wewe simu nayo.
Eh.
Eh? Hapa na nili network ipo. Alafu bado mimi unaniuliza vitu kama hivi.
Ah, yani mimi nimeona status yake Mike. Kaenda hivi pap, katoa toa vibarafu, kachukua juisi, kamimina, kapita.
Ndio maana nakwambia ukiingia mtandaoni wale watu wapo. Sio ajiita Lampard, Lampard Electronic.
We, Mike kaweza kununua friji kwa Lampard?
Hii. Sasa wewe Mike unamchukuliaje bwana?
Kwani wale jamaa vitu vyao sio bei?
Ah, bei ile ile tu ya mwananchi. Ila mimi Mike kaniambia kabisa na wakati anatoa oda pale nilikuwepo.
Ah? Eh.
Kawapigia wale, kachukua namba zao Insta pale kawapigia Lampard Electronic. Wapo Kariakoo.
Anajua nini maeneo ya Msimbazi pale, jengo la Simba pale pale.
Sasa kumbe unaniuliza. Mimi nilimuona tu pale na yeye aliangalia pale walivyoposti na nini, simu moja tu.
Wewe umenyoa unatoka?
Mimi sinatoka baadaye.
Eh.
Natoka.
Ah.
Alikuja hapa Kasembo.
Nani?
Kasembo alikuja.
Ah, Kasembo nani yule hawakunyoa? Ndo alikunyoa yeye?
Kaja kanirekebisha rekebisha.
Yule jamaa kwani akijaga hivi mnamlipaga shilingi ngapi?
Ah, yule mwanangu hela yake.
Mm.
Na nilisema si unajua kwa kuwa si familia. Mimi nampoza 50 sometime.
Ah. Au sio? Maana unajua mtu akikunywa nyumbani alafu mchizi ananyoa vizuri ujue yule.
Ai, ananyosha.
Umechomoka, umechomoka sana.
Hapa nasubiri kokoto tu likauke.
Likauke ufute. Baridi niko ndani.
Sasa hapa napo
Eh. Eh.
hapa paka nimependeza hivi.
Eh.
Nilikuwa na mtoko hivi.
Ulikuwa unatoka? Sasa nguo mimi sijafua. Haba nikwambie tu nguo sijafua. Na mimi bwana sasa hivi nimesema kuazimisha vitu, si nimemwambia mpaka Kevo, siazimishi vitu. Siazimishi vitu.
Sio kama nataka fue sijui nini.
Siazimishi vitu. Hiyo nimesema kabisa. Kwa sababu mtu ukiazimwa kitu vifue.
Hata senta.
Yaani wewe unazima kitu unarudisha hivyo hivyo, yani kama kontawa, yani kama mimi mkeo sasa, alafu eti kwamba ushavitumia mimi nije nivifue. Hizo dharau sitaki bwana. Hiyo nilimwambia jana Kevo. Nimemwambia kabisa oya, waambie Masela siazimishi kitu. Kevo akuchukua kanzu alafu anarudisha vile vile.
Ah, sasa nanga unakuta mimi nimeazima labda hii jezi.
Eh.
Nimevaa mara hii. Sasa unaifua kweli mara hii mara moja.
Fua. Fua. Sasa kumbe mara moja kwani vipi? Jasho? Kijasho jasho vipi? Sio kuchakaa huko.
Mimi nachojua mara moja inakuwaga ina madhara kiivo.
Madhara yapo, jasho baya lipo. We vipi? Sasa vipi unavyofikiri? Jasho baya lipo, mateso vile vile. Mimi bwana kwenye vitu hapo siazimi. Wewe kama unatoka hivi hivi toka.
Mi hata hivyo sijataka kuazima chochote. Mimi nataka tu nikujulishe leo na kuna binti naenda kukutana naye.
Una demu. Wewe. Tokea lini?
Unajua?
Tokea lini?
Yaani huyo mimi ndo naenda kuonana naye mara ya kwanza.
Uje kuona naye? Nani?
Na niliona picha yake hivi.
Eh.
Umeona hivi? Alikuwa amenionyesha nani Tito, wewe Tito si unamjua yule?
Densa mrefu hivi, ana gari fulani hivi nyeupe.
Yule dancer yule. Ehe. Ehe, sasa yule ndo alinionyesha mtu anaitwa Masa.
Masa.
Masa mtajua hapo Mashariki, sio anaita Mashariki.
Masa anasuka dread.
Ana dread naye, si kama Tito, ana dread fulani hivi.
Wewe ndo, yani wewe ndo unaenda kuonana naye vipi?
Asa, nataka nikaonane naye, kuna mambo tuyajenge.
Eh. Mambo gani?
Sasa eti Tito ananiambia eti mimi simwezi.
Mambo gani? Mambo gani?
Unajua mimi kuna vitu nataka niviweke sawa.
Eh.
Umeona? Mtoto wa kike ananishinda vipi?
Nani mtoto wa kike? Nani mtoto wa kike?
Sisi huyo Masa huyo.
Ah, Masa.
Masa huyo.
Kwa hivyo sikia Masa ndio Masa. Sasa mimi nakupa true yake. Huyu anaitwa Isabati.
Wewe unamjua?
Wakimstopisha wanamuita Mathe, ila kwao wanamuita Martha. Kwao wanamtambua kama mwanamke, ila wauni wanamjua kama namba chafu wa kiume. Kuja na demu wake nani?
Masa ana demu.
Wewe kumbe unacheza na matomboi. Aya, aya, aya. Yule tomboi kwanza anapiga.
Unajua anafanya kazi gani?
Ah, mimi sijajua.
Site. Yuko site.
Kweli.
Yupo site.
Acha bwana haya mambo.
Yupo site. Nisikilize mimi, yuko site. Yule anasimamia watu kuchimba misingi, yeye anakuja anapiga plaster. Yule anasimamia watu kufunga bundling, yeye anapiga wiring. Yule anasimamia watu kupandisha zege juu, yeye anafunga jamvi lile.
Mtoto wa kike.
Aya. Yule ndo ukisikia master zege alilali, ndo yule.
Sasa mbona nimemwambia nataka tuonane akasema haina noma.
Umeona, yani umeona jibu alilokuambia? Afagilie yeye haina hiyo. Yaani huyo ukikutana naye lazima mtu wa hivyo. Osh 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 osh, oi oi, ndo vitu vyake. Oya, hiyo namba chafu.
Sema hata kama koko na hawezi, nikamwambia akanielewa.
Kukwambia ni?
Mimi ujue yule mzuri yule basi tu.
Aya, Masa mzuri na kila mwanaume anamuona hivi kabisa, anasema yule mzuri, ila je, utamtumia atakutumia?
Hilo swali nalo.
Hilo lazima tujiulize. Lazima tujiulize kwa sababu mimi nakwambia ukweli.
Kwani mwanaume mwanaume yule si mwanamke?
Jamani jamani jamani, yule kashai kupigana na watu 9 lilini na akawapiga wote.
Ah.
We, kuna ule wanamuita Kidari, ule mlinzi wa pale Gulioni. Kidari yule. Wenyewe wakimwangalia wanamuita awafu mwenye nguvu.
Musa.
Alikula kofi hili. Kofi hili. Wewe yule si okay, akicheka hivi kama meno meluku hamna. Yeye huyo wanamuita Isabati. Yaani huyo akija anakuhesabia kesi. Yaani ni mtu wa mahesabu. Yaani akija kesi yako anavyoisoma anaisoma kihesabu. Yaani kwamba ulifanya hivi, mimi nikakwambia hivi, ilivyokuwa hivi kawa hivi, sasa umeshindwa kufanya hivi, anatoa hukumu.
Sema ujue wewe upendo una nguvu, hujui tu nanga.
Nini?
Upendo.
Sawa, sawa. Ila tu mimi nakukumbusha tomboy, kuna kutumia na kutumika. Hilo sawa. Mimi niko kwenye upande wako wa upendo. Upendo ndo kila kitu. Na uwezo ukashindana na upendo, lakini lazima uelewe unaenda kudili na upendo wa design gani, tomboy.
Tomboy. Sasa.
Sema wewe kwanza umeona kwanza jinsi ulivyonyoa. Umenyoa hapo na umefanyiwa scrub. Hapo mtu sasa ukikaa wewe na yeye ndo utajua sasa mrembo nani.
Sasa mbona unanitukana ndugu yangu?
Mimi ndo nakutukana. Mimi ndo nakutukana.
Yaani unataka kusema mimi nitakuwa mrembo?
Haya mwali la kwako hilo. Wanasema mchuma janga ula na wa kwao. Wewe umejipanga na janga lako, haina shida. Wewe toka uishi hivi hapa. Nani umesikia anatembea na hisabati?
Ah, mimi binafsi kwa sijai kumuona.
Ehe, basi sasa ukimuona wewe utaelewa.
Umeona?
Na huyo mara nyingi mfano kama hapo juu hiyo kesi. Yaani hapo huenda mwenzio kaona dharau. Hapo ana michinji yake miwili na ana visu vyake vile ananoa huku na huku.
Yaani mimi kumtaka iwe dharau.
Wewe kumbe hujamjua yule kisirani.
Sasa kwani wale fue bana.
Kisirani.
Kwa hiyo nataka kusema wale hawezi kuwa na mwanaume wale watu.
Ah, sawa. Ah, sawa. Bwana, uzuri ni kwamba wewe si ndo muanga mwenyewe, wewe utakutana naye afu unatuhadisia sisi kama upendo una nguvu au umetumika.
Sasa mbona unishauri mimi kwako nataka ushauri kwamba
Ah, mimi hapo ushauri sina. Yaani mimi ninachokwambia kwamba yule kashawahi kupiga vibaba 11 yule. Yule Kidari Musa pale Magulioni, meno mawili au kuana kwa sababu ya kofi lake hili moja. Ni mtu ambaye hajawahi kupigwa, ni mtu ambaye hajawahi kushindwa kusolve kesi, ndio maana wanamuita Isabati Mathematics, kwao wanamuita Martha.
na ndo umesema na yeye ana mpenzi
Nani? Sio mmoja. Yule akiendaga baa hivi anachukua mtu anaondoka naye.
mwanaume.
Nani? Ana piskali. Ana pisikali.
Yaani unajua kuna wanawake wengine wanatakaga kukaza afu hivyo wanakuwa na mashoga zao. Sisi tu inavyokuwa.
Ah, sawa sawa.
Ila sasa unakuta kuna muuni yupo nyuma anaishi wewe ambaye umjui.
Umjui kweli ambako hapo si ndo unaenda kuwa wewe.
Sijui umenielewa?
Ndio yani nataka niwe mimi.
Sasa wewe ndio utatuelekeza sisi kwamba yule kuna muuni anaishi au kuna wauni wanaishia. Wewe utatuelekeza. Yaani mimi nitakachokifanya, hii taarifa mimi sinayo hapa. Mimi nawaambia wana. Nawaambia wana kwamba bwana Jose anaenda kukutana na Isabati. Wewe usiwaze. Usiwaze. Alifanya mipango ya kula kwanza. Wewe unachomoka sasa hivi?
Mna tupike tu tule, mimi ndo naangalia angalia movie hapa tu basi.
Hamna. Umesikia? Wewe chomoka, mimi naenda kuchukua hata viazi. Wewe chomoka.
Mimi nipo ndugu yangu.
Chomoka kwanza.